Mungu anaweza siku akaleta maajabu, kuku akacheza mpira, wakakutana na Yanga, mimi nakaa upande wa kuku.
Upande?
Mimi nakuwa na upande wa kuku, huku kuna jogoo, huku kuna mkoo, huku kuna vifaranga, mimi navishangilia kuliko Dar es Salaam Young Africans. Haijatokea kufuzu robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio maisha yetu. Nendeni mkawaulize Nkana Red Devils ya Zambia, mnyama anataka kusemi hawa utopolo wanawajua watu kwenye shida, kwenye raha hawajui. Alafu tukisema wanasema nataka kuchonganyisha jambo lake sawa sawa na Israeli aliyotumwa na Mungu kwenda kuchukua roho ya mtu, hakuna namna. Tunakwenda kuchukua roho ya Jwaneng Galaxy katika uwanja Benjamin Mkapa, hakuna namna.
Bwana, niko na KISUGU hapa kuweza kuzungumzia kuelekea katika mchezo wa Jumamosi. Huyu ni moja kati ya mashabiki nguli ambao wana umaarufu mkubwa sana. E bwana KISUGU, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ametuamsha salama, tuko na afya njema. Kimsingi tumekutana katika viwanja vya Chang'ombe, maduka mawili, kuzindua katika hamasa yetu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya JWANENG GALAXY Jumamosi. Naamini tunakwenda kucheza mechi ngumu, tunakwenda kucheza mechi ya kisasi, na ndio maana kwamba tumebeba slogan ya hii mechi, tunasema tunakwenda kupigana vita. Na unaposikia vita ni jambo la kujiandaa na silaha yoyote ambayo unaamini kwamba hii vita tunakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna silaha ambayo kila mmoja anahitajika kutumia ili kuhakikisha kwamba Simba tunakwenda kupata matokeo. Lakini msemaji wetu amesema hapa, silaha ya kwanza kuibeba katika vita hii kuhakikisha kwamba tunachukua ticket na tunakwenda kukutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Simba imegawanyika katika section zake. Kuna wale ambao wanakwenda kutupa matokeo dakika 90 kwa maana wachezaji wakiongozwa na Mohamed Hussein Tshabalala captain. Kuna lile kundi ambalo technical bench master plan likiongozwa na Benchika linakwenda kufanya kazi yake vizuri. Management ya Simba ikiongozwa na Salum Abdalla Tayageni, mzee wetu Mangungu, wao wana section yao ya kwenda kufanya. Lakini pia mashabiki wa Simba tuna pati yetu ambayo tunatakiwa kwenda kufanya. Na hii pati mara nyingi mashabiki wa Simba tumekuwa bora sana kwenda kuicheza. Na ndio maana wenye mpira wao katika bara la Afrika wanasema mashabiki bora katika bara zima la Afrika. Kwenye nchi 54,
Mashabiki bora ambao hawajazi uwanja.
Kwenye nchi 54 kwenye timu zaidi ya 810 zinazoshiriki ligi kuu, wenye mpira wao wametoa tuzo, wamesema wapeni Simba Sports na mashabiki bora. Sisi ndo mashabiki bora, na Jumamosi tunakwenda kuonyesha ubora wetu.
KISUGU, endapo kama mambo yatakiwa yakiwa tofauti, unajitegemea kuwa KISUGU wa aina gani?
Tunapokwenda kupigana vita, endapo hakuna, tunapokwenda kupigana vita, msimamo wa kwanza tunakwenda kushinda hiyo vita. Na ndio maana mimi siku zote watu wanaona tofauti na watu wengine. Mimi huwa naamini mpira una tukio moja, ni tukio la kushinda peke yake.
Kwa upande wa Simba,
siwezi kutoka nyumbani na akili timamu nikasema nakwenda kutafuta matokeo matatu katika uwanja wa mpira, ninakuwa sina sababu ya kutokea nyumbani. Nikitoka nyumbani natokea na tukio moja, kuiona simu yangu na kwenda kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo ukizungumzia endapo, mimi siwezi kuipa nafasi endapo kwa wakati huu. Ninachowaambia wana Simba, endapo tuweke pembezoni, twendeni tukashirikiane kuhakikisha tunakwenda kuifunga Galaxy.
Vipi kuhusiana na watani wenu wa jadi ambao wamesafiri kuelekea huko Misri? Pengine utakuwa unawaombea chochote kwamba nao waendelee kufanya vizuri hata baadaye wafike hata nusu fainali?
Hajawahi kutokea Mungu katika dunia wala atakayetokea Mungu kunishawishi kuiombea dua Dar es Salaam Young Africans. Haijawahi kutokea na wala haitatokea. Mimi napenda siku zote kuzungumza uwazi. Na ninaamini kwa sababu kiimani yangu kila nilichosema Mungu anafanyaje? Ananisikia. Haijatokea na wala haitatokea. Mungu anaweza siku akaleta maajabu, kuku akacheza mpira, wakakutana na Yanga, mimi nakaa upande wa kuku.
Upande?
Mimi nakuwa na upande wa kuku, huku kuna jogoo, huku kuna mkoo, huku kuna vifaranga, mimi navishangilia kuliko Dar es Salaam Young Africans. Haijatokea. Moja ni watu wenye roho mbaya.
Kwa hiyo kuingia robo finali.
Pili ni watu ambao wenye majini wachawi. Wewe mbona unanikesha katija au ndo wale wale? Unaumia kidogo mwandishi? Mimi nataka kutiririka, mbona nikatakata kidogo?
Unataka utiririke sio?
Ni ngumu sana kushirikiana na watu ambao wanaamini kwamba hawa hawako katika mpira, wako wamezaliwa kwa ajili ya fitna.
Kwa hiyo maombi ya kuingia robo finali hayakuwepo kabisa, Yanga waingie robo finali.
Mimi ndo mshabiki wa kwanza kuikata Yanga kupata hata pointi 3. Na mimi nilimwahidi mwandishi mmoja nitampa milioni na nitampa.
Mwandishi gani huyu?
Isike. Walokoma TV.
Unampa lini?
Milioni nampa. Kwa sababu kuna kitu duniani kinaitwa zali. Neno zali ukiliona katika vitabu ina tafsiri.
Ulimwahidi kwamba endapo Yanga ikifika robo finali basi utampa.
Sio robo finali, pointi 3 tu. Toka Mungu kaitengeneza dunia, Yanga ndio mwaka huu kaenda robo finali. Sio mimi nenda kawashuhudie CAF alichosema.
Tushuhudie lini sasa Isike kuchukua huo mpunga?
Leo hii tunaelekea katika hamasa.
Leo hii Isike anachukua mziki.
Tukitoka hapo tunaelekea zetu hapo Stereo, tukitoka Stereo mpaka rangi tatu. Kuna ATM pale ya benki fulani na kwenda anachukua mpunga nampa. Watu wa Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Acha bwana. Acha bwana.
Na ukitaka kushuhudia, wewe umekuwa shahidi hapo wakati tunafungua hamasa, ndivyo sivyo?
Ndio.
Dakika 15 zilizofanyaje? Zilizopita. Wana Simba wamejaa kujaa.
Walijaa.
Leo siku ya juma ngapi?
Lakini shida ni uwanja kuujaza.
Ngoja. Leo siku ya juma ngapi? Jumatano. Watu wanatakiwa waje waende wapi? Makazini. Lakini wana Simba kwa sababu wako vizuri, wako sawa sawa, wamejaza katika uwanja wa Chang'ombe bado kama hili. Tuko vizuri. Tuko sawa sawa.
Nilikuuliza swali.
Sisi sio wale ambao wao kazi yao kuishangilia timu kwenye jua, ikitoka neema wao waendi. Yanga nzima kaonekana mtu mwenye maana, mwalimu amemlipia tiketi ya ndege, amepaa yuko Misri. Wewe una habari, mbona mwandishi leo ulizi? Juzi nyinyi mlikuwa mashahidi kwenye hamasa za Yanga. Mmeona wanachama wa Yanga na wenye influence ya Yanga walivyopambana kuhusu Yanga. Yanga wametoa safari ya watu 30 kwenda free. Katika mashabiki kenda nani zaidi ya mwalimu? Hivi leo mwalimu akaenda influence mkubwa katika Yanga kuliko Shamte? Mbona ya ukweli msemi waandishi? Leo influence akanayo mwalimu Yanga kuliko Godi. Leo influence no, kuchonganisha amekwenda kwenda.
Mbona kama unataka kuchonganisha watu?
Amekwenda kwenda.
Kwa kupenda wewe aende.
Amekwenda kwenda. Why klabu kama kubwa inaondoka na Kilimali na ni mwalimu Yanga, sio? Watu wenye influence kubwa Dar es Salaam Young Africans wanaachwa, wanachukuliwa wasanii. Waandishi nafika mahala mtetee katika mambo kama haya. Nyinyi ndio muda wote huu tunafanya press na nyinyi. Sisi watu ndio wanahangaika juani. Ukimjua mtu kwa shida, umjue mtu kwa nini? Kwa raha. Kwa nini hamsemi hawa utopolo wanawajua watu kwenye shida, kwenye raha hawajui? Alafu tukisema wanasema unataka kuchonganyisha. Na brother kipande kama ukikitoa mimi tunagombana tufanye tena interview. Nitakifuatilia lazima kitoke. Hiki tunachozungumza lazima tuwazungumze hawa, tuwaambie sisi nasi binadamu.
Lazima kitatoka. Kwa unataka waandishi waende kokote, lakini pia hata mashabiki waende kokote.
Museme ukweli. Juzi mlikuwa mnahangaika kina Juani na kina Frenki, mlikuwa mnahangaika pale na kina Daudi Yanga, mlikuwa mnahangaika na watu wengi, ndivyo sivyo? Why club inamchukua mtu mmoja? Yaani
Kwa hiyo kina Daudi Yanga wamelalamika, wameona hiyo sio sawa.
hawakulalamika na wasemea.
Kwa nini unawasemea wewe sasa?
Ewa, kwa sababu mimi nawasemea siku zote, mwenye olewa mkubwa unataka haki itendeke. Usiwageuze mashabiki wa Yanga kama kuku.
Manake wale hawana uelewa. Hawana uelewa.
Unajua siku zote thamani ya kuku anaonekana anapotaka kuchinjwa, si ndio? Siku kuku akianika mtu mchele wake akitaka kula wanawe jioni, kuku anaenda kupekua anakula, anafanyaje?
Anafukuzwa.
Anachukua jiwe anapigwa. Pu! Mgeni kaja KISUGU tumchinjie kuku leo, anafanyaje?
Kwa unafananisha wale ambao hawajasafiri kama kuku, mashabiki wa Yanga.
Kwa wasamini kama kwenda waende wote au kutokwenda wasiende wote. Leo huwezi kwenda kuwabeba wasanii, watu wenye influence na Yanga wanaopambana juani ukawaacha. Wale wasanii wanaisaidia nini Dar es Salaam Young Africans?
Okay. Kumbukumbu zenu kwenye mchezo uliopita na JWANENG Galaxy unazikumbuka vizuri. Na Jumamosi ni mara nyingine tena mnakutana nao. Mawazo yenu, akili zenu zinawaza nini zaidi?
Moja zinawaza kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye maisha yetu ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na bahati nzuri tunacheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja uliotulia, nchi yenye amani, chini ya mwanamama shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda kufuzu robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio maisha yetu.
Nini kinakupa jioni vizuri?
Nendeni mkawaulize Nkana Red Devils ya Zambia, mnyama anataka kufuzu.
Lakini hao ndo ambao kwao waligoma msitumbukize mpira kwenye nyavu.
Mechi ya kwanza tunafungwa 2-1 Zambia. Tunakuja hapa wataalamu wa mpira wanasema aggregate 2-1. Dakika 16 Bwali anatutia goli, wana Simba tunakaa pale tunaangaliana. Okwe anamwangalia Kagere anamuuliza vipi? Kagere anacheka, Okwe analia.
Wote bwali hao.
Wote Bwali amefanya vitu vyake. Brother, nipe wakati kidogo nitiririke hapa. Najua unaumia lakini usijali, ndo mambo.
Unao. Unao. Unao, wakati unao.
Anachukua ngoma mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama, upande wa kwa kusini kule anaigeuza, anaitia kati, anaipokea Jonas Gerald Mkude, yule nungu nungu yule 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 nungu nungu yule.
Huyu wa Yanga huyu.
Huyu wa Yanga.
Huyu wa Yanga.
Nasema nungu nungu yule.
Sio huyu.
Katikati ya uwanja mwanaume anaweka kaka imo.
Mita kama ngapi zilikuwa?
Ilikuwa kama mita 48 hivi na pointi.
Kwa unamtamani tena arudi.
Ngoma inawekwa pale, wale Mkana Red Devils wana goalkeeper mmoja anaitwa Alan Chibwe. Mtangazaji mmoja mwenzenu mwandishi wa habari anasema kwa mara ya kwanza anashuhudia mwanadamu ana mbavu sita. Kulia ziko tatu, kushoto ziko tatu. Maana yake yule Alan Chibwe yule goalkeeper alitanua mpaka mbavu zikawa zinahesabika na hii ngoma imepigwa Jonas Mkude. Refa anasema weka katikati pale.
Legend wenu.
Hii ndio Simba Sports. Simba alipotaka jambo lake sawa sawa na Israeli aliyotumwa na Mungu kwenda kuchukua roho ya mtu, hakuna namna. Tunakwenda kuchukua roho ya Jwaneng Galaxy katika uwanja Benjamin Mkapa, hakuna namna.
Kisugu, maneno hayo.
Kila jambo lake sawa sawa na Israeli aliyotumwa na Mungu kwenda kuchukua roho ya mtu, hakuna namna. Tunakwenda kuchukua roho ya Jwaneng Galaxy katika uwanja Benjamin Mkapa, hakuna namna.
Kisugu, maneno hayo.
Kikubwa wana Simba, twende tukaiunge mkono timu yetu na twende tukacheze pati yetu. Baza dakika ya 84 watu wameshakata tamaa kwamba hapa tena Simba haendi. Anatokea mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ndio mchezaji anayefurahisha pekee katika nchi, ndio mchezaji pekee anayeburudisha katika nchi, na ndio mchezaji pekee anayekera kwenye nchi.
Nini kikatokea?
Mbaraka Mpenja alisema, nani anasema Simba hawaendi? Nani ameona kama mimi? Kwa hiyo kikubwa braza, niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tutaongea sana maneno yote tutamaliza, lakini kimsingi kimuhimu tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu.
Leo mna mchezo wa Azam Sports Federation Cup na TRA. Uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa uchache sana, na sasa hivi tuko Passion FM live, wanakusikiliza sasa hivi mashabiki.
Ni mchezo muhimu. Ni mchezo muhimu na tumechukulia mchezo mzito, na ndio maana msemaji amesema tukitoka hapa tunaelekea Chamazi Complex ili kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu yetu. Mara nyingi tunajua kwenye michezo ya Azam Federation Cup, hususan unapokutana na timu ndogo hizi, unakwenda kukutana na kizingiti kikubwa sana. Tunaamini tuliwahi kupoteza mchezo dhidi ya Green Warriors, tunaamini tuliweza kupoteza mchezo Mashujaa, na ndio maana leo tukienda kucheza katika mechi kama hizi tunachukulia mchezo makini. Ni mchezo ambao naamini utakuwa mgumu, lakini kusudio la Simba na dhamira ya Simba kuona tunatoka nafasi moja tunakwenda nafasi nyingine, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri.
KISUGU, unajua mpira, unaona leo kwenye mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup Benchika anaweza kuweka booster lake?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu sana. Tumwachie mtaalamu anakwenda kufanya kazi yake. Kazi yetu sisi kama mashabiki kwenda kushangilia. Kwa hiyo mwalimu atakaamua kupanga listi yake hiyo ambayo sisi tutakuja uwanjani, kazi yetu kubwa ni kwenda kuisupport.
Huofii majeruhi kuelekea mchezo unaofuata wa CAF Champions League?
Simba tuna wachezaji zaidi ya 28, mwalimu ana wataalamu wake, ana madaktari wake. Nani anaanza? Ni jambo la technical bench.
Asante sana.
Asante kaka.
KISUGU, swali moja kwa kumalizia tu. KISUGU, unakubaliana na kauli ya Ahmed Ally kwamba nyie Simba mmewasaidia Yanga kuingia robo finali?
Tena Ahmed Ally alichelewa kusema sio kuwasaidia tu. Sisi tumeisaidia nchi kupeleka timu nne katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unakataa mwandishi? 2 Champion League, 2 shirikisho. Kwa mara ya kwanza Mungu aitengeneze dunia. Sisi, na ndio maana sisi kuingia kwetu robo finali ni faida si kwa Simba, ni faida kwa taifa.
Msaada huo unaweza kufafanua vizuri jinsi ambavyo mlitoa kwa Yanga?
Tumepeleka timu nne.
Kivipi?
Moja ya sababu kupeleka timu nne, CAF wanaishi kwenye point na kuna point wameziweka, endapo mkifika katika hizo point maana yake mnapata ofa ya kupeleka timu nne. Simba wakati anafanya vizuri anakwenda robo finali kwa mara tatu mfululizo, wao pointi zikaongezeka. Baada ya pointi kuongezeka ndio tukapata ofa ya kupeleka timu nne. Leo jiulize, kuna timu imeshatangulia robo tayari, tulishatangaza kupeleka timu nne. Sasa sikiliza mnyama Jumamosi akipiga, nitafute.
Limeisha hilo.
Asante kaka.
Eh?